Kibenge TV.
Kuona mateso yenyewe Kongo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hello, hello wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, matumaini yangu mpo salama kwa kuamka kwenu na hadi hapa sasa ambapo mmefikia. Mtangazaji wenu naitwa Amida Kabange kama kawaida mnavyoona tunaelekea zetu Bukavu, Kibenge TV. Tunaelekea zetu Bukavu Kibenge yote kwa kwenda kuwatafutia habari wapenzi watazamaji. Cha maajabu sasa. Cha maajabu tumekutana nacho kwenye hii mwingine ambao tumeenda. We tazama tu mwenyewe. Ndo barabara yote hii yenye natoa Uvira hadi Bukavu. Mpaka hapa ambapo kwetu. Penzi mtazamaji, tumeshuka kabisa kwa kutembea na mguu, na tulikuja na moto ambao ulikuwa unatuleta. Njoo njia ya Ngomo hii, watu wanateseka sana sana sana. Wakaaji wa hapa wanalia sana kabisa. Yaani kwa kutoka hapa juu waingie mjini ni hatari. Yaani ni hatari kabisa mpenzi mtazamaji. Uone tu usitembee. Usitembee. Na mwingine nye tuko amo ni Nyatende ndio nimesikia. Ndio ambapo tu mpenzi mtazamaji utaenjoy mwai barabarani. Mi mwenyewe nilikuwa nataka kuanguka kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ona gari inasimama. Yaani hata kuendelea hapo ndo inashindwa. Hapo karibu, wewe subiria tu ifike mbele yetu kidogo hapo utatazama uone. Hata gari ziko zinashindwa kutembea, watu wanashindwa kutembea na mguu. Yaani mimi nashangaa mazingira kabisa, mimi hata mwenyewe sielewi mpenzi mtazamaji, sijui nikwambiaje juu uelewe jamani. Watu wa huko wanateseka sana, wanateseka sana tena zaidi ya sana. Ah? Yaani kama uvae viatu vya kufunga miguu hautatembea. Jambo wa mama. Ha, yo, wako busy, wako busy. Dada, nitaongea nawe kidogo nikuulize.
Makuta.
Sasa makuta mimi nitakupa makuta tena aje? Oh. Hey, kaka simama. Kaka hey. Kaka simama, si tunachangia njia yote jamani. Mwantaka wewe vipi?
Kama ungeenda kule tukutanane kule.
Twende twende.
Mwantaka wewe unaona je nji?
Magumu sana njia inatosha. Antuka batu abako ata bien donc iko tu danger, batu banateseka sana. Chishambo warudie kunani ku pouvoir tena kwa ta gouverneur comme ça angalia kisi ya kuaméliorer parce que njo kazi yake bwana, tunateseka sana, njia iko mbaya, batu banakufa sana njia. Batu banalipa cher juu ya njia, lakini 25 km batu banalipa kama ni 5000 francs, mais haiko bien. Batu abapashi ishi vile maisha antuka iko bora, iko faux sana kabisa.
Baba, ujumbe wako wa mwisho tuma kwa serikali yetu ya Kongo, nataka ifanye nini? Maana naona hali inatisha hii.
Antuka kama serikali mwae iko batusaidie sana kabisa juu ya kutengeneza hii barabara paske batu banateseka sana, batusaidie sana.
Haya, tuna mali mingi sana, mingi, serikali ya Kongo inajipatisha haya.
Asante, asante mpenzi mtazamaji, nakwambia kwenye njia utaenjoy kabisa. Ah, niko naye mkali wangu, mkali wa stage anaitwa Juma Rashid, ndio anakufanya mpaka saizi ukaona jina. Ah. Mi mwenyewe naanza kusikia nataka kuanguka hapo. Ha, mpenzi mtazamaji, unaona hii ndo gari hizo sasa. Toka Bukavu naelekea Uvira ni shida tupu tu. Yaani usikie tu wanakwambia, usikie tu unaambiwa, usijionee ndo watu waona waona. Yaani huku wanatoka wapo sawa, wakifika hapo sasa, hapo kwesi tumeanzia hapo, si watajuta ha? Mimi ningeomba kama ombi, naweza nikaomba wapenzi watazamaji, msahau kwa mtumwa, msahau kwa mtumwa. Kama una uwezo unaongea tu na serikali tu, unaongea tu nao vizuri.
Ule alisema juu ya Cishambo, watu kwa Cishambo ngambo Uvira wanakomante Cishambo wafanye kazi ni huko na wanasema kuwe transport iko mingi juu ya hivi komante ya maana.
Walikuwa wanatuambia eti Uvira wanasema kuwa Cishambo hafanyi kazi, hakuna analoliweza. Lakini cha maajabu tunafika huku watu wa huku wanalia sana, wanalia Cishambo arudi, maana alikuwa anafanya kazi moja kubwa sana hapa. Wanalia kama barabara yao iko hivi ni kwa sababu hayupo. Wanamwomba arudi. Wapenzi watazamaji ambao mnatutizama, kama mlivyosikia gisi ule montare tulikuwa tunaongea naye alisema ye kama yeye wanaomba Cishambo arudi, maana alikuwa ni mtu muhimu sana huku, alikuwa mtu muhimu sana huku, maana pasipo yeye ndo kwa maana hii njia inaharibika hivyo. Wakati alikuwa njia ilikuwa ipo sawa, walikuwa wapo sawa, mazingira yalikuwa ipo sawa. Mpenzi mtazamaji, oh my God, wazee ni hatari mpenzi mtazamaji, unavyoona, hebu nitizame vizuri kabisa, uone jinsi inavyofanana. Ona watu ambao wako juu ya gari kabisa, ona gari jinsi inavyo. Tukumbukane, Marcel Cishambo, kama mnaweza mkamrudisha pouvoir, watu wanamlilia sana. Nadhani labda atakuwa amefanya kitu kia maana sana huku, ndo kwa maana wananchi wanamlilia, wanataka arudi, maana wanasema alikuwa anasaidia hii njia sana, au vipi? Kaka, na wewe tuambie kuhusiana na hii barabara, na unasemaje?
Ewa nakusani barabara vraiment tunateseka sana kuona gisi na piéton na nani sio tunateseka sana.
Tunasikia eti tuliojiana na mmoja kaka hapo anatuambia eti wamrudishe Marcel Cishambo, ndio alikuwa anafanya kazi ya nguvu sana huku. Tuambie na wewe kuhusiana na hiyo unasemaje?
Kuhusu hiyo sijui, kwa juu wote ni même chose, hakuna mtu kwa tufanyizia kazi.
Yaani naona unamsusia. Kaka, tuambie unaweza kutuma ujumbe gani kwa serikali ya Kongo yetu ambayo inakuwa natulinda sana kwa kututazama, kwa kututengenezea mabarabara. Unaweza kutuma ujumbe gani ili wakusikia na waelewe zaidi?
Kuhusu hiyo yote ni kutusaidia tu kwa ajili ya kuona gisi route ni route commerciale.
Asante, asante.
Ndio.
Meshasikia mpenzi mtazamaji, wanasema ni route commerciale. Maanake kila watu ndo njia zao. Huyu akwenda Uvira atapita hapa, ataenda Burundi atapita hapa. Yani njo njia kabisa ya batu yote wakwenda kurangua vitu vyake. Na njo hii ndo njia yetu, ndo njia yetu serikali ya Kongo, ndo Kongo yetu sisi hapa. Maana zina njia mbili, kuna moja unapita Rwanda unaenda kupita kwenye mji wa watu, na hii hapa ndo yetu ambayo ya Kongo. Oh my God. Akwambia ni hatari mpenzi mtazamaji. Yeah, unitizame vizuri gisi nilivyo, ona miguu gisi nafanana. Mimi mwenyewe hata ni basi tu njo mji wetu sasa, tutafanyaje sasa? Ndo kwetu hapa. Tunapita mpenzi mtazamaji, ili tukuoneshe mazingira ya nyumbani gisi tupo, watu wanavyoishi huku. Usiogope, utafika na Bukavu utaona gisi kuko, maana Kibenge TV nakuwa najitoa sana kwa kuhangaika kwenda kutafutia habari mpenzi mtazamaji, ili uenjoy na uone mgini yetu gisi iko au mji ambao umetoka gisi palivyo. Yaani hapa hata pikipiki yenye ilituleta hatujui kwenye iko. Ashangaa sana kabisa. Kongo, Kongo, Kongo ni hatari. Nchi yetu kubwa jamani, kubwa zaidi. Ila tunachekwa na miji mdogo mdogo, miji ndogo ndogo kwa sababu ya nini? Hakuna maendeleo ndo wanavyosema. Tujitahidi, tutajitahidi, rais wetu jitahidi kabisa kwa kutengenezea barabara, maana inatisha.
Inatisha kabisa kama utatuona, sikia kilio cha jamii wanavyolia, barabara ni mbaya, ndo ambapo wanakuwa wanatafutia riski za watoto wao. Hapa hapa ndo kila mtu anapitia kwa sababu ya kwenda kutafuta riski. Alafu jamaa ajabu tena barabara hawe kupitia, ndo hivyo tena, hebu tizama. Yaani hata gari ikipita tu mimi mwenyewe naogeshwa tu hapa, naogeshwa tu, navumilia tu kwa sababu ndo nyumbani. Ha? Ndo nyumbani hapa ambapo tupo. Ndo gari hizi ambazo wameleta za kutengeneza barabara, ila watu wanalia, zinachimba tu, hazifanyi lolote. Yaani zinakuja tu zinaharibu, kuliko watengeneze wanaharibu. Sasa mimi ninavyoshangaa sasa, wanaharibu aje? Wanatuambia kuwa wanachimba, wanakuwa wanachimba tu barabara, lakini hawatengenezi lolote. Light ingelikuwa wako wanatengeneza, kama pasingelikuwa hivi jinsi ambavyo kuko. Meshaona. Jambo baba.
Sana dada.
Nimekuona kwanza unavalia sari sijui ni ya nini. Je, wewe ndio mhusika wa hichi kigari hapa?
Ndio. Ndio mhusika wa hiki kigari.
Aha, nadhani utakuwa na maneno ambayo unaweza kutuambia kuhusiana na hii barabara gisi unavyoiona. Nikiona hapa najua mko mnatengeneza barabara.
Hivi tunatengeneza barabara.
Why mnatengeneza barabara? Hebu nitizame kwanza, nitizame. Ha? Alafu kisha uniambie eti mnatengeneza barabara. Mnatengeneza aje wakati matope iko nyingi, watu wanalia? Ni kwa nini hasa?
Ujue kama mwanzo ya mvula ni mawingu.
Sisi tunatoka kwetu, tunatoka Uvira, tunakuya huku Bukavu juu ya kukia kutafuta, ya kukia kuangalia milieu ya Bukavu gisi iko. Sasa cha maajabu sisi wageni tena ndio tunafika Bukavu tunafanana hivi. Unaweza tuambia nini kuhusiana na hii kwanza? Je, ndio itaendelea hivi miaka yote au ni sasa hivi tu kisha vitakatika?
Hivi tunapenda kuanza tunyoroshe, tukishamaliza nyorosha njo kisha tunakamata wanapitisha tena bulongo ya mzuri, njo wanapitisha sasa ile nani, ile mchanga. Bakishapitisha mchanga na kisha banakuwa pitisha sasa goudron.
Tuambie kwanza, hii ni barabara gani ambayo tuko tunapitia hemu?
Hii ni barabara ya route numéro 5. Ndio.
Banapaita wapi hapa?
Hapa banawaita Nyantende.
Ah, yani na imeshakuwa hivi muda wa siku ngapi?
Bon, muda wa siku chache tu tutamaliza nadhani.
Ila watu wanalia kuwa imeshakawia sana, iko sasa mwaka mzima, miaka 2 iko hivi.
Hiyo ni bongo yao. Wanasema bongo mtu.
Hao ndio wanatudanganya.
Hapana, baba wanasema bongo.
Sasa inakuwa hivi, wanasema kuwa inakuwa hivi kwa sababu hakuna goudron yenye iko. Je, hamwezi mkafanya vya mbio mbio kusema mtie goudron juu watu wakuwe sawa? Ona wadada zangu gisi walivyo, wamama wanakuwa wanavaa viatu vya wanaume. Haonekana kuwa inatisha hii hali.
Bon, sasa ujue kama wakati mvula inaanza nyesha, inaanza kwanza mawingu. Na ikishamaliza mawingu, ndio kisha mvula inanyesha sasa.
Kwa hiyo unawapa ahadi kuwa vitaisha?
Hivi vyote vitaisha. Na wakati mimba inaingia mtumbo, haiko njo siku inazaliwa.
Au uko unajitetea tu kiupande wako tu, ndio unataka kujitetea kwa sababu unatuona, ndio unataka kujitetea, kujipaka yani. Eh?
Hapana, mimi nasema ukweli. Kwa kuwa ni ahadi tunaaganishwa na tunajua kama itatimia.
Ahadi imetoa wapi? Niambie kwanza nani ambalo wapatia hii kazi ya kufanya?
Hii kazi ni ya kazi ya bakubwa.
Bakubwa Gouvernement.
ya gouvernement. Ndio.
Na wanawalipa lakini vizuri?
Hapa banawalipa bila problème.
Mbona nikiona kwanza ni gari moja tu. Hii gari moja tu ndio nakuwa natengeneza hapa kote.
Hapana, hapa tuko na magari zimoya ziko kule ku nani, ku brigade, na zingine ziko kule ku Nyangezi.
Tulipita Nyangezi hatukuona hata gari moja.
Gari ziko Ziko mu carrière.
Hatukuona. Okay, sawa baba, tuma ujumbe wako wa mwisho. Unaweza ukasema nini kwa jamii ambao wanalalamika sana eti wanateseka na hii matope? Nini unaweza wakawapatia kama ahadi?
Kwa ahadi yenye nawapatia, nawaambia kama watulie kidogo, kwa kuwa siku kidogo wataona ukweli yenye gouvernement inatayarisha.
Wewe sana kula rushwa sana mu gouvernement.
Hapana, mimi sikule rushwa dadangu.
Asante, asante. Tutaonana tena tukirudi.
Merci sana.
Haya, mpenzi mtazamaji, unavyosikia anajitetea, kama amejitetea, kama ameongea, yeye ndo anajua ukweli, mpenzi mtazamaji.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.